Ndugu yangu, njia ya nne inayoleta wepesi na kufungua riski, milango ya riski ikafungua, ni njia ya kuleta sana at-taubatu nasuha, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya makosa uliyokuwa nayo, juu ya madhambi uliyokuwa nayo. Taban, sote tunajua hapana mwanadamu aliyekamilika, hakuna mwanadamu asiyemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote ni wakosaji, lakini kuna wakosaji ambao wanapendwa na Allah, yani wanakosea lakini Allah anawapenda. Ni kina nani hao wanamkosea Mungu lakini bado Allah anawapenda? Ni wale ambao pindi wanapokosea wanarudi kufanya tauba na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe juu ya makosa mbalimbali wanayomkosea. Ndugu yangu Muislamu, wallahi nakuapia, kama kuna kitu kinafungua riski kwa kiasi kikubwa, basi ni kuleta tauba yenye kusihi, taubatun nasuha. Na wanawachuoni wa umma wametuambia tauba ina masharti matatu. Kwanza, ujivue juu ya dhambi unayoitenda. Kama ni mzinzi uache uzinifu, kama ni mlevi uache ulevi, kama ni mwizi uache wizi, kama ni muongo acha kusema uongo, msengenyaji acha kusengenya, ile dhambi uiache kabisa. Alafu ya pili ni annadam, ujute, ujutie. Si kama baadhi ya watu wanavyofanya, akikumbuka madhambi yake aliyokuwa akiyatenda nyuma anasikitika, anasema ah, mimi enzi zangu bwana nilikuwa kiwembe kweli kweli, mimi enzi zangu nilikuwa kadha. La, hiyo haitakiwi. Annadam, ile kujutia kunatakiwa hapa. Wanawachuoni wanasema ujute ikiwezekana mpaka ulie, ujilize kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sharti ya mwisho wanasema ni an ya'zima an la yaudu ila hadhihi almaasiya, mtu sasa atie azma ya kuwa sitarejea tena tena katika madhambi niliyokuwa nikiyafanya. Kwa hiyo tauba, ndugu zangu wa Uislamu, wallahi kama kuna vitu ambavyo vinafanya mtu awe tajiri, apate pesa nyingi, apate mali nyingi, wallahi ni at-tauba. Msikilizeni Nuhu nini anasema. Nabii Nuhu aliambiwa watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu anasema mimi niliwaambia watu wangu, muombeni msamaha Mola wenu, hakika ya Allah ni mwenye kusamehe madhambi kwa yule ambaye anayemuomba istighfari, kwa yule mtu ambaye anayeomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, mtakapoomba msamaha kwa Allah nini mtapata? Kwanza, yursili samaa alaikum midrara, mtapata mvua zenye neema, si mvua za maangamizi, si mvua za kuangamiza. Wayumdidukum bi amwali, Allah atakumiminieni, atakujazeni mali, wabanin, na watoto. Subhanallah, kuna watu wanahangaika leo, ana kila kitu maskini, lakini mtoto hana. Kuna mtu kashamaliza makopo na makopo ya madawa, mapakti na mapakti ya madawa kamaliza, mtoto hana. Fanya sana istighfari ndugu yangu, muombe sana Allah msamaha. Hii ni katika njia nazo pia mujarabu zinazomfanya mtu apate mali nyingi na apate watoto. Wayaj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. Mkileta tauba ndugu yangu Muislam, mashamba yatanawiri, yatapata rutuba, ardhi itakuwa na rutuba, mtalima chakula, mtapata chakula kilichokuwa safi kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu za mtu kufungiwa riziki zake na maisha yake kuwa magumu ni kufanya maasi akasahau kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupa hadithi ya Mtume, hadithi inayosikitisha, hadithi inayosisimua, hadithi ambayo yoyote mwenye sifa ya imani lazima igonge na kutikisa moyo wake. Mtume anasema innal abda, hakika ya mtu, la yuhramu min arrizqi, wakati mwingine huzuiliwa riziki yake, lidhanbin yusibu, kwa dhambi inayomsibu. Kwa hiyo wakati mwingine Allah kishakadiria ndugu yangu upate riziki fulani, upate labda pesa, upate mali fulani, kabla riziki ile haijakufikia unaona mtu anamuasi Mwenyezi Mungu. Akimuasi Mwenyezi Mungu, Allah anazuia riziki hii ning'inie, riziki inakuwa imetungikwa, haikufikii mpaka utakapotubia makosa yako. Na maneno Mtume hasemi maneno ya uongo ndugu zangu. Anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, fanya sana tauba. Wakati mwingine riski yako inazuiliwa, wakati mwingine riski yako inakuwa ngumu kwa kuzidi sana kwa madhambi, kwa kuzidi sana kwa maovu, na wewe hutaki kutubia maovu yako. Utamaliza waganga, utamaliza waganguzi, utamaliza kila unachokijua, mizizi na mitishamba yote utaimaliza, lakini kama hautarejea ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo hayawezi kukuisha. Wakati mwingine dawa kubwa ya kuondosha matatizo yetu ndugu zangu Waislamu, si kuhangaika kwa mashehe mbalimbali wala kwa waganga mbalimbali wala kwa wataalamu mbalimbali. Wakati mwingine wewe tu ukikaa chini ukaleta istighfari ukajuta kwa machafu unayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, utashangaa mambo yanafunguka. Ulikuwa mgonjwa, magonjwa yataondoka, maradhi yataondoka. Huna pesa, pesa utapata. Mali huna, mali itakuja. Haya mambo yamethibiti kwa mujibu wa kitabu chetu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tunalimbikiza maovu. Kuna watu wanafanya yani kazi yake anafanya maovu tu. Na mimi nakwambieni, ukimwona mtu anafanya madhambi makubwa makubwa, anafanya maovu makubwa makubwa, na bado Allah subhanahu wa ta'ala anampa riziki, kaa utambue huyo si kitu kingine anachofanyiwa ni istidraj. Istidraj ni Allah kumsusa mtu kwamba wewe unataka dunia, anakufungulia ile dunia, lakini anasubiri akhira uende motoni, waliyadhu billahi minan nar. Na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wake uliokuwa mzito kabisa, ambao sisi katu katu na kamwe hatuwezi kumiliki mikiki mikiki ya moto huo. Kwa ndugu yangu Muislamu, njia nyingine ama njia ya nne inayofungua milango ya riziki, inayofungua milango ya riziki, inayomfungulia mtu mambo yake, shikamana sana na kutubia madhambi yako. Shikamana sana na kutubia dhambi zako. Kaa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usitarajie tu kwamba wewe ufanye maasi alafu Mungu akutengenezee mambo yako. Yaani kuna mtu amekaa anataka yeye kazi yake afanye maasi, amkere Allah na mambo yake yaende sawa sawa. Wakati mwingine haiko hivyo, unamuasi Allah, Allah anazuia riziki yako isikushukie. Ndio pale mtu naona anahangaika, na mimi nimemaliza mashariki nimekwenda, magharibi nimekwenda, kusini nimekwenda, kaskazini nimekwenda. Unafanya sana madhambi na hautaki kutubia, ndio maana Allah anakutandika na bakora yake kama hiyo. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakaipuuza utajo wetu, akaipuuza Qur'ani yangu, akaipuuza dini yangu, tutampa maisha yenye dhiki, tutampa maisha yenye mitihani. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, sio hivyo, kiyama tutamfufua kipofu wa macho haoni. Atasema rabbi lima ahshartani a'ma wakad kuntu basira, ya Rabbi, kwa nini unanifufua kipofu wakati duniani nilikuwa naona? Allah atamwambia qala kadhalika atatka ayatina fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa, hivyo hivyo kama ulivyozipuuza aya zetu duniani, nasi leo tunakupuuza akhira, hatuna mpango na wewe. Kwa ndugu yangu Muislam, njia ya nne.